Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Klabu yao kwa sababu mara zote wanayanga hawajaniangusha kwenye mipango ambayo tunaipanga. Leo mwitikio uliokuja KMC kwa ajili tu ya kutambulishwa mchezaji kwa kiingilio shilingi 2,000, leo kumevunjwa rekodi ya attendance kwenye uwanja. Awali tuliprint ticket 6,000 zikamalizika, na kwenye ticket kuna vile kama vichanja hivi na venyewe tukaviuza vikamalizika, na bado watu wakawa nje wengi, wakatuomba tusimame, hatuwezi kumisi moment. Tukazungumza na watu wa uwanja, usalama ulikuwa mkubwa sana, wakaruhusiwa watu wakasimama kwenye zile fence kule, watu wengine walikaa chini kule, wote wakajaa kwa ajili ya kuja kusupport tukio la klabu yao ya Yanga. Wote walilipa hela shilingi 2,000 wakaja kuisupport klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo cha kwanza nawapenda sana mashabiki wa Yanga, wameendelea kutuunga mkono, wameendelea kutuheshimisha na limekuwa tukio kubwa la kihistoria. Leo imekuwa habari kubwa Morocco, imekuwa habari kubwa Misri, imekuwa habari kubwa Algeria, imekuwa habari kubwa sehemu kubwa Afrika kwa sababu ya usajili ambao tumekuja kuutambulisha na namna ambavyo tumeunveil tukio letu. Wonderful. Wow, ni level ambazo kwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla hakuna aliyekuwa na hiyo guts kwamba naweza nikaandaa event ya kumtambulisha mchezaji mmoja. Ni klabu tu huko unasikia Cristiano Ronaldo Real Madrid, Ricardo Kaka Real Madrid, Kylian Mbappe, juzi nafikiri mlimuona Mohamed Salah kule Uturuki.
Mohamed Salah, yes.
Ni klabu chache ndio zina uthubutu kwamba tunaweza tukaandaa tukio na pakawa hapana mpira wa kuchezwa, yaani tu mtu anakuja kutambulishwa na watu wa enjoy. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wanayanga, namba zimekuwa kubwa, tukio limekuwa juu na tumefanya kitu ambacho kimekuwa na mafanikio makubwa na historia kubwa. Wote waliokuja hapa leo wameingia kwenye historia. Tukiwa tunakumbuka Aziz Ki alivyorudi Yanga, tutakumbuka pia utambulisho wake ulivyokuwa, tutalikumbuka ile tukio, tutakumbuka namna ambavyo Yanga ilisimamisha nchi kwa X Factor Stephane Aziz Ki kurudi nyumbani.
Semaji, mmemwaga rasmi Allan Okello kule Ruangwa, na hapa rais ametangaza kwamba mmefikia makubaliano ya kumuuza Starboy.
Yes.
Kwa namba zake za msimu uliopita, watu wengi hawakutarajia kama mngeweza kumwachia.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ngumu rahisi tu?
Yeah. Unajua sasa issue za usajili, niwafundishe kitu. Unapokuwa umemuuza mchezaji, haki ya kumtangaza mchezaji inakuwa kwa ile klabu iliyomnunua mchezaji. Sisi jukumu letu ni kumuaga. Anakwenda wapi ni exclusive ya klabu inayomnunua. Tukitangaza sisi, maana yake tunakwenda nje ya weledi wa kawaida kabisa kwenye mambo ya biashara ya mpira. Kwa hiyo leo tumetangaza kwamba tumemuuza Starboy Allan Okello na tumemuuza kwa pesa ndefu kweli kweli. Kuna fedha ya kwanza ilikuja tukawaambia hapana. Ikaja fedha ya pili tukawaambia hapana. Ikaja fedha ya tatu tukazungumza na technical bench, tukazungumza na mchezaji kwa maslahi ya pande zote mbili. Kile kibunda ilikuwa ngumu kukiacha. Ni kibunda ambacho nafikiri kwa miaka 10 hakujawahi kutokea dili kubwa kwa maana ya mchezaji kutoka Tanzania kuuzwa kwa kiwango ambacho Young Africans tumemuuza Starboy Allan Okello. Kwa hiyo tumtakie la heri, japo wanayanga wamenitumia message nyingi kweli kweli.
Watu wameumia Starboy kuondoka.
Sio kuumia tu, wananiambia kwamba hatuwezi kupiga tukio lingine tukamwaga Okello.
Part 3 sasa hiyo
Yaani wanayanga wameniambia kwamba mwenyekiti, huyu Starboy katupa raha msimu uliopita. Leo tumefanya tukio juma ngapi leo? Jumamosi. Hapa Jumatatu hatuwezi tukaandaa tukio KMC hapa hapa.
kwa event kingine.
Tukalipa viingilio tukamwaga Starboy Allan Okello. Wengi wameniambia hivyo, lakini nitumie fursa hii kuambia kwamba utaratibu wa timu wanaokwenda tiketi yake ni chapu kwa haraka. Yaani ni kama ndoa hivi. Ukishakubali mahali ya mtu, shehe akishapiga goti mkiinuka, wanao hata ubwabwa hawatakaji, watakuondoka na mtu wao.
Mnaondoka nyumbani.
Kwa hiyo jambo hilo halitawezekana. Tumeandaa namna nzuri ambayo Okello atatuaga kupitia social media, atapata nafasi ya kukusanyika kwa sababu safari yake ni haraka. Msimu unakaribia kuanza anapokwenda, kwa hiyo anatakiwa aende akajiunge na timu yake haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tumemshukuru Starboy Allan Okello kwa mchango wake msimu uliopita, mchango mkubwa ambao ulisababishia timu yetu kupata matokeo, lakini maisha ya mpira yako hivyo siku zote, anaondoka mmoja anakuja mwingine.
Ameondoka Allan Okello, amekuja Stephane Aziz Ki. Ameondoka Starboy, amekuja mwamba wa Ouagadougou Master Key. Kwa hiyo tumetoa Starboy, tumeingiza Master Key.
Kwa Master Key alikuwa anaonekana kubwa.
Maumivu yako pale pale. Kama kuna mtu alisema Okello huwa hafungi mechi kubwa, anayefunga mechi kubwa amekuja sasa.
Walikuwa
Bado walikuwa wanachambua kama huyu Okello huyu anafunga tu mechi ndogo, mechi kubwa hafungi. Nitumie fursa hii kuwaambia wale wote mlikuwa mnachambua hilo jambo. Sasa Okello ameondoka, anayefunga mechi kubwa Master Key mzigoni Oktoba inshallah.
Bila shaka dili lake limefanikisha usajili wa Stephane Aziz Ki.
Yes, ilikuwa ni hesabu tu rahisi za ana do. Hela ambayo tumeipata jamani, ni hela ndefu. Sisi tulipiga simu moja tu kwa wale wa Libya, mnamtesa mtoto wetu, mnataka shilingi ngapi? Wakatikisika, tukawaambia tumeni akaunti yenu, kibunda kikaingia. Hela ambayo tumemnunua Stephane Aziz Ki kwa wale Tripoli ya Libya, kuna chenchi imebaki. Hiyo chenchi ukiipanga ni urefu wangu na inapita. Yaani mimi nisimame hapo, hicho kibunda kilichobakia chenchi inakwenda juu zaidi. Mjue tumefanya biashara kubwa kweli kweli ya kumuuza Starboy Allan Okello, alafu tukaangalia sokoni tuna shinteni gani mwingine ambaye anaweza kuongeza thamani na akavaa viatu pa Starboy. Tukagundua kuna mtoto wetu wa nyumbani Master Key, tukapiga simu moja, hela mfuko wa shati tukatoa hapa tukaingiza hapa. Uzuri ni Waarabu wote tumehamisha tu kutoka Mwarabu huyu kwenda kwa Mwarabu huyu.
Kwenda Mwarabu mwingine.
Wa hadha, salamu alaikum, watajua wenyewe chenchi yetu imebaki, na hiyo chenchi iliyobaki ndio engineer akasema tulikuwa tunafyatua mwingine, ndio hivyo tu, lakini tulikuwa tunafyatua mwingine.
Kuna huyo anachenga chenga huyo. Nani wewe semaji?
Sasa kama engineer akasema pale kuna chenga na atamrudia, kwa maana yake mimi siwezi kuwa exclusive.
Anapiga piga chenga. Ah, masaa machache mbakia.
Uzuri ni kwamba dirisha no, dirisha tumelifunga leo, dirisha hili kubwa tumelifunga kwa mchezaji ambaye tumemtambulisha leo.
Mmefunga. Huyo mtamrudia.
Mengine ni ya dirisha dogo, tutamrudia dirisha dogo, tutamrudia dirisha dogo kwa mahitaji ya timu.
Amuache.
Mwalimu katuambia huyu mtafuteni dirisha dogo aje. Kwa hiyo ametuchenga chenga mwishoni hapa, lakini inshallah Mungu ajalie hai, dirisha dogo tutamrudia. Injinia hajawahi kushindwa jambo, akilidhamiria analifanyaga.
Ni kama mmewahi nyie kumpata X factor wenu kuliko wenzenu kule, bado mambo magumu.
Wamempata pia wa kwao.
Yupi? Si bado na
Sisi tumempata X Factor Stephane Aziz Ki, na wamempata X Factor wa Mashujaa nani?
Ismail Mgunda.
Ismail Mgunda. Msidogoshe local player, msiwadogoshe washambuliaji wazawa.
Kumbe yeye ndio X factor wao eh?
Yanga yes, mimi nawasemea kwa sababu tukisubiri waseme watakuja kupigana usiku huu.
Hawajasema. Eh. Eh.